Kwa sababu ndio akate roho, tulikuwa tumeng'ang'ana na madaktari sana ndio watushughulikie, but it took them like forever, hawako hata concerned.
Watoto wako pale, watoto pia washaanza kugrieve baba yao, lakini
Kazi yako makosa.
lazima tuambie watoto Mungu yuko na nyinyi, hata wawachilia siku zote, Mungu atawaangalia. Baba yenu ameenda, lakini Mungu yuko na nyinyi.
Majina naitwa Evelyn Jengo. Hapa tuko kwa candle lighting ya bwanangu, baba watoto wangu. Ugonjwa ilianza kumpata 31st, kufika around date 5 alikuwa amelemewa sana, so on 6 tukampeleka hospitali, but unfortunately alilala tu siku moja na akaaga. So alikuwa kila kitu kwetu, alikuwa msaada kubwa sana kwa familia yetu, alikuwa baba mzuri, alikuwa bwana mzuri, but sasa vile ametuondokea, nimebaki na mzigo wa watoto wanne, na mmoja anafaa join aingie secondary grade 10, kuna mwenye anafaa kuingia grade 4, kuna wa class 1 na kuna pia mwenye anafaa kuingia nursery. So hiyo mzigo yote nimebakia nayo vile ametuacha, na ningependa kama kuna mtu anaweza jitokeza kunisaidia pia nitashukuru sana, cause ni mzigo mzito na ni vibarua tu mimi hufanya na haiwezi kunisustain kuwaingiza kwa wakati inafaa. Sahii tunaenda matanga na tukirudi hata bado hawaja join, walikuwa hata wajaenda shule, ndio akaaga akaacha kama hawajaenda shule.
Kwa majina naitwa John ama Elias Kaka. Mi ni kijana wa mtaa na mi ndo nilikuwako kama rafiki wa Solo ama Biggie. Mi ndo best friend wake huku hivi mtaa. Tulikuwa tunafanya, nilikuwa nimemwandika kama kazi, na ule ambao umetoka kuongea na yeye ni mjane, ni bibi ya Solo ambaye amesema mahitaji yake kuhusu watoto. Ni kweli watoto ni gharama kubwa, which is tuna seek kama kuna any donor ama mtu yote anaweza jitokelezea kusaidia watoto, kwa sababu watoto ni wanne na mnajua ni gharama kubwa, kwa sababu Solo ama Biggie alikuwa kwa the breadwinner of the family. Na pia tunaweza sema pia asanti kwa wenye walikuwa wamecome in kwa mambo ya burial. Burial tunaenda kesho tunamaliza. After that itakuwa sasa kazi ngumu kwa watoto, which is sisi kama tunajua sisi kama Nakuru sisi si watu wa kuachiliana. So kenye naweza seek, kenye naweza omba ni tusiachilie bibi ya Biggie, kwa maana watoto ndo wanaenda kujoin shule. Mimi kama rafiki ya Biggie na seek mtu yote mwenye iko na uwezo, kwa wanasiasa, kwa any church organization, anything, mnaweza join tusaidie bibi ya Biggie, kwa sababu hiyo gharama yenye iko nao si mchezo. Tusomeshe watoto at least. Babake ametoka kama watoto wangali wadogo, tuwashikilieni vile vile tumeshikiliana pali hizo pali pengine hapo hivyo nini na nini, tusaidieni na Mungu atawasaidia, Mungu atawabariki. Tunaomba Jani Masses, tuende tupumzishe Biggie. Najua bondeni tumelost a very huge and important person, alikuwa anasaidia community at large kwa mambo zingine. Najua tumelose mtu very important, na Mungu azidi kumweka mahali pema peponi, na ni hayo tu. Asante sana.
Mimi naitwa Robert Omusi, mwana chairman wa kamati ya maombolezi ama mazishi ya Solomon Biggie. Na Solo kifo yake imetuhuzunisha sisi wote kwa sababu ilikuwa so sudden, tulikuwa wengi hatujajipanga, Solo hakutu prepare. Ilikuwa date 5 wakati alikuwa ni kama amegonjeka amelemewa, tukaenda PGH ya kitu kama saa 1:30 asubuhi. So vile tulifika huko Ikawa anapelekwa hospitali nini admission, kwa sababu tuliambiwa huyu condition yake ni lazima alazwe. So vile alikuwa admitted, ikakuwa kuna tests zenye amefanyiwa na tunangojea results. Sasa hizo results ikawa tena ni kuvutana kidogo. Kwanza hata hiyo process ya admission ili take like forever na condition yake ilikuwa inaenda ikiworsen. Sasa wakati tulianza kuwa ni kama tuna question wale wenye walikuwa in charge, ndio wakatuambia tuende to collect results sisi wenyewe, and they sounded very rude. It's only that we did not record. It was so unfortunate kwa sababu hata wakati ile feeling tulikuwa nayo hatungeweza hata pata nafasi ya kunakili vitu kama hizo. So ilibidi tumefuatilia pale tulikuwa tumetumwa kwenda collect results. Kufika huko tukaambiwa tena sio sisi tunastahili kwenda kuchukua hizo results, ni daktari. Na wakati hao watu walituambia, walikuwa wanatuambia results zilikuwa ready by saa 3 asubuhi. So tulikuwa tumezungushwa up to around saa 8, saa 9. Sasa ndio hiyo time ya tukienda huko collect hizo results, tunaambiwa zilikuwa ready saa 3 na sio sisi tunastahili kwenda kuchukua. Na kule kwa ward madaktari walikuwa wametuambia sisi wenyewe tuende tujichukulie. So pia ninaweza sema tumepoteza Solo kwa uchungu sana, na ndio pia tusipate situation kama hiyo. Tafadhali wale medics wetu pale PGH, mjue kila maisha ina thamana. All lives matters, na pia tusizembe sana kazini, kwa sababu kwa hiyo negligence yetu ya kila siku tunaishi kupoteza maisha ya watu wengi sana. Tunaishi kupoteza maisha ya watu wengi kwa sababu ya negligence pale. Kama kweli results zingekuja mapema, hakika hata kama Solo alikuwa amepangiwa kuaga, angeaga kwa hiyo condition aliaga. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, akiwa pale kwa kitanda, kuna vile situation yake ilianza kuworsen na watu wake tulikuwa hapo kwa sababu ilikuwa wakati wa visitation. Tulitafuta wale wenye walikuwa kwa hiyo ward at least wapeane hata ile first aid, kwa sababu tulikuwa tunaona ni kama anakata roho, lakini walikuwa ni kama wanajivuta, ikawa ni kama tunabembelezana, and that's why hata watu at some point walionekana ni kama wameshikwa na hasira kidogo na wakaongea vibaya pale, kwa sababu ndio akate roho. Tulikuwa tumeng'ang'ana na madaktari sana ndio watushughulikie, but it took them like forever, hawako hata concerned. So hii Solo ashaenda, lakini it's a wake up call to the rest of the facility, those medics there, kindly mjue tu kila maisha iko na thamana, na ujue wakati unafanya kitu kama hiyo, pia wewe mtoto wako ama mzazi wako ama mzee wako ama close relative anaweza kuwa kwa situation kama hiyo na uhitaji usaidizi. So tafadhali, na wale wenye wako kwa hiyo administration, those in charge, wale the superior, the bosses there, kindly look into that situation, kwa sababu it's not, I believe it's not the first complaint that we are registering. So many people have been complaining about that, na ni kama inapewa tu mgongo. Tafadhali na tafadhali, tuombi tupoteze maisha ingine kwa condition kama hiyo ya Solo. Asante sana.
Kumwombea na kuomba msamaha tu. Na nakukumbusha hivi tafadhali. Kama alikukosea tafadhali tusiende si wote. Ni plot 34 saa hii.
Kifo ni sawa na kitabu chenye hadithi nzuri na kitabu ambacho unakisoma na kutamani kuendelea kupata hadithi ile, ila
Walisaidiana alia sana, alikuwa rafiki ya Solo. Hiyo ni plot 34 wanafanya mambo yao. Tuendelee kuchukua candle tafadhali. Hakikisha ukiwa hapo umenunua candle, kila mtu ataweka.
hadithi ikikwisha imekwisha.
Toi alikuwa ametupanga hapa. Kila mtu yuko na nafasi yake.
Ndiyo taswira ambayo unakutana naye kwenye safari hii ya kifo,
Haya, tukitoka
wakati ambapo unakuwa na wale ambao unawapenda na inafikia wakati ambapo wanaondoka.
hapo Solo kuna mahali alizaliwa. Kila mtu kuna mahali amezaliwa. Solo hakuzaliwa Bonde, alizaliwa Ziwani. So kwa watu wa niaba ya Ziwani, nyanya, amuka usimamie watu wa Ziwani. Kama ulizaliwa Ziwani, ulikuwa Ziwani, akina Toi, akina nani?
Ila duniani ni mapito,
Nafasi ni yenu watu wa Ziwani. Na kama sijakuja usiingie.
na akiaga anaelekea
Watu wa Ziwani. Nyanya, akina nani wote, akina Beli, Pastor Beli, hiyo ni Ziwani.
kukaa mahali pema peponi.
Walipenda Solo, waliona Solo sasa akiwa kadogo. Hiyo ni timu ya Ziwani.
Alazwe pema peponi Biggie.
Si tukienda kuoga huko tulikuwa tunaona watu.